Guys, tumekutana tena kwenye Storm Trends na leo tuko hapa kukukumbusha vitu ambavyo ukimiss tu mwili wako unaweza kuwa na harufu mbaya kinoma noma.
Harufu mbaya. Yes. Na cha kwanza kabisa ambacho nataka kuanza nacho ni hawa watu ambao wanapaka perfume peke yao na kusahau ya kwamba ukipaka deodorant unaondoa harufu mbaya kwenye mwili wako. Kuna hii shida, mtu anajijua ana harufu mbaya kwa hapa, lakini bado anapaka perfume juu yake. Na ili kuzuia hii harufu mbaya lazima upake deodorant kwanza kabla ya perfume. So hakikisha unakuwa na deodorant. Alafu bei zake ni rahisi kuanzia 2000, 3000, 4000, 5000. So tafuta deodorant, tumia deodorant ili kuepukana na hizi harufu mbaya mbaya.
Second thing and very important ambacho unatakiwa ufanye ili kuavoid harufu, hakikisha unaoga kila siku na unaoga vizuri.
Kabisa.
Kuoga au maji ni remedy ya kwanza kabisa ambayo inaondoa jasho na harufu kali mwilini.
Kabisa. Sema hii shida iko sana kwa watoto wa kike sasa hivi.
Hebu tuache.
Wengi hawapendi kuoga. Na ndio maana ukikutana nao kuna wengine wanatoa harufu kama ng'onda. This is very bad thing kwa kweli kwa watoto wa kike kutokupenda kuoga.
I don't agree with him necessarily. Mimi najua wanaume ndo wanaongoza kwa hili. Ila cha tatu tunakukumbusha kwamba make sure unavaa nguo safi zilizofuliwa na kukauka vizuri kabisa.
Yes. Nguo safi. Kabisa. Na hii unajua kuna shida unapovaa let's say vest ama bra mara mbili mara tatu bila kuifua,
Na watoto wa kike wanaweza wakavaa bra mara nyingi kichizi.
na unajua bra inatoaga jasho huku chini, huku maeneo ya chini. Kwa hiyo unapovaa bra alafu haujaifua huwa inasababisha harufu mbaya kwenye mwili wako. Hivyo hata kama utakuwa umevaa nguo safi juu yake, bado utaonekana una harufu mbaya. So epukana na hivi vitu.
Yes.
Pisi kali una harufu ya mbuzi, sidhani kama inakaa sawa.
Well, for anybody around, nafikiri sisi leo tunaishia hapa. Hakikisha kwamba unaoga, unavaa nguo safi, una apply deodorant and everything will be under control.
Yes. Yes.
Catch us on Storm every Monday 9:30 na hakikisha pia unaendelea kusubscribe to our YouTube channel at Storm Africa.
Every Monday 9:30. Bye bye.